Merry Christmas.
Basi.
Ile usajili tuko nayo hapa ni 100, 150 ambayo wako hapa siku ya leo. Wengine wametuma watoto kwa sababu hawawezi tembea sana. Kwa hivyo list yetu hapa inasoma 150 ambayo tutawaserve hapa katika eneo hili, na pia tuko na eneo tofauti. Tuko na eneo ya Miendo, tuko na eneo ya Chebukwabi, tuko na eneo zingine huko ambapo tutatuma viongozi ambao wako hapa, wachungaji wetu wataenda na package ya hao widows wako huko. So in a total tutakuwa tumeserve wajane 500. Leo tulikuwa tumepanga kuweza kupeana chakula kwa wajane ambao tunakuwa na wao kwa program yetu katika kila mwezi. Na leo ni siku kuu kwa sababu tulikuwa tunapeana Christmas, tukaonelea kwamba tukaweze kushiriki pamoja na widows wetu, na wanatoka maeneo mbalimbali. Tuko na eneo ya Nyangali, tuko na eneo ya Mayanja, na kuna pia eneo ambazo tumealikwa, wamealika kutoka sehemu tofauti tofauti. Kumaanisha hawatoki tu West Bukusu peke yake. Na nashukuru sana kwa sababu wakati ninapeana chakula kwa wajane mimi huwa na furaha nyingi. Ninasikia mzuri, hata mimi mwenyewe ni kwa sababu nimelelewa hapa, ninaelewa zaidi maisha yao, jinsi walikuwa wanaishi. Wengine hata unawapata kwamba walikuwa wajane, lakini ukiwatembelea anataka akupatie ile kidogo ako nayo peke yake. Na hiyo pia inatufunza mambo ya Mungu, mambo ya Biblia, kwamba tukaweze kushiriki pamoja na wenzetu. Na hiyo ndiyo ibada kuu ambayo Mungu anapenda. Mungu anapenda wale ambao wanajitolea kuweza kushiriki pamoja na wajane na mayatima. Tutaweza kufanya hivyo kila ujao. Hatuwapei tu chakula, hata katika wajane wetu utapata kuna wale ambao tumesaidia kujengea nyumba, na hiyo program ilianza, saa hii tuko na nyumba 118, tuko na nyumba ya 119 tunaijenga hii next week kabla tumalize na huu mwaka. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi kuweza kutumikia wajane wenzetu na mayatima. Kuna viongozi wengi sana wale ambao wanajiweza, wako na pesa, wanaweza saidia sana. Kwanza wangekuwa ati wanaweza ungana mkono, wanaweza peana chakula mingi sana kwa mawidows wenzetu. But shida ni kwamba kupeana ni moyo. Kama haitoki kwa moyo wako, hata ukuwe na mali nyingi, hautakuwa na ile roho ya kuweza kupeana kwa mwenzako. Kwangu mimi sipeani kwa sababu niko na mingi, ninapeana kwa sababu ni mwito ambao uko ndani yangu. Mimi kila wakati ninajikumbusha, lazima nishiriki kitu kidogo na wajane, lazima nishiriki kitu kidogo na mayatima, lazima nishiriki kitu kidogo na wenzangu, hata kama si mjane lakini ako na hitaji. Sasa hapo tofauti tu ni mwito, lakini nawaomba mahali walipo, waheshimiwa wako, mara mingi wanatutumia sana kwa sababu ya kutaka kupata kura, lakini wangekuwa wanaitumia kama njia ya kuweza kuishi pamoja na wajane, wajue wajane wanaishi namna gani, ni nini wanahitaji. Kama tungeweza kushirikiana, wafanye upande mwingine, sisi tunafanya upande mwingine, utapata kwamba tutakuwa tunaishi kama jamii ambayo iko na furaha. Tuna watoto ambao tunasaidia kulipa karo ya shule, na huu usaidizi wote ulianza mwaka wa 2009 nikiwa mdogo sana. Nilianza kulipia watoto kadhaa school fees kidogo kidogo. Kuna wale ambao wamemaliza hadi university, kuna wale wameandikwa, hata wengine siku hizi wakati tunafanya program kama hii wanataka kutusaidia kusema hata mimi ningependa kununua unga mfuko moja nipeane kwa mjane. Kuna wale ambao pia tumesaidia upande wa talents, kama huyu kijana amesimama hapa mbele, yeye anatoka Ukambani, lakini kwa sababu anakimbia mbio ninakuwa namnurture kama tu venye nilikuwa nanurture Omanyala, nilikuwa nakuja na yeye katika hii boma, tunakimbia hii mlima ya Nyangali, tunarudi. Hivi sasa Omanyala is the fastest man in Africa.
So tuna nurture pia talents kwa sports kwa sababu huwa tunafanya tournaments kila mwaka. Huu mwaka hatujafanya tournament kwa sababu wakati mwingi tukifanya tournament tumekuwa na changamoto ya wanasiasa wanakuja wanaingilia katikati. So tunakuwa na tournaments kama tatu ama nne kwa tournament moja. So inakuwa diluted, haina maana sana. Kwa upande mwingine kwetu inakaa ni kama ni competition, na sisi hatuko katika kazi ya kubishana kisiasa. Sisi tunataka kufanya kazi kulingana na jinsi tumejisikia na tunataka kupatana na watu wetu wa kijamii.
Naufurahia sana siku hii njema ambayo Mungu ameweza kunena pamoja na director wetu akaweze kukuita tukakusanyike katika boma yao. Masaa haya tunamshukuru tukisema yeye Mungu abaki kuwa Mungu juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kushukuru director upande wangu. Mimi jinsi nilivyo hivi ni yatima, nilifiwa na baba na mama. Na kule nyumbani kweli makao yangu yalikuwa mabaya sana, hayakuwa ya kupendeza, ya kufurahisha. Si kana kwamba nilizaliwa katika familia ambayo haijiwezi, inajiweza zaidi. Ukikanyaka kwetu inajiweza. Lakini director alikuja kwangu siku moja, akaona kweli mvua inapoanza kunyesha, hata sistahili kuambia mgeni karibu katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alichukumika kama mtakatifu wa Mungu, akaja akanijengea nyumba. Sasa hii ninaposema hivi niko na nyumba ya mabati 20, nalala usingizi wote, sina shaka hata na, yani nahitaji karibisha watu wote kwangu. Tunakula, tunakunywa, tunapewa sabuni, tunaenda kuoka, tunapewa mafuta, tunapewa unga, tunapewa sukari, vitu vingine ambavyo sisi hata hatungeweza kufaulu katika maisha yetu, lakini tunatarajianga tu kila mwaka yeye akiwasili, ikifika Disemba tunajua tu mpaka director atatulisha tunywe tufae. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu wa amani akambariki, aendelee kubariki uzao wake na akashikilie kazi yake, aendelee kusaidia wengine.
Ninataka kushukuru siku ya leo. Nilikuwa kwangu sina chochote. Nilikuwa kwa nyumba yangu hakuna chakula, hakuna sukari, hakuna hata maziwa. Lakini kila mwaka ninataka kushukuru director wetu. Amefanya jambo mzuri kwa kanisa. Huwa kila mwaka tunalishwa, tunakunywa, tunaoka, kuna mahindi hapa tunataka kupewa, kuna hapa sukari, kuna hapa mchele, kuna unga ngano ninataka kuenda kukula. Ni kwa ajili ya director wetu. Ninataka kusema Mungu akazidi kumuongezea siku, ndiposa akaendelee kukumbuka wajane, akumbuke mayatima, wakaweze kubarikiwa, ndiposa jina la Mungu likaweze kuendelea kuinuliwa. Hata upande wa kwangu, director ameshaninunulia mimi pikipiki, nimeweka mtu huwa anakimbiza, ananiletea pesa kila siku ananipea shilingi 400. Huwa kwa nyumba yangu watoto wanakunywa, mayatima wanasoma. Ninashukuru director nikisema Mungu akuongeze miaka.
Maisha nisingejipatia katika kanisa ya Mayanja World Hope. Karibuni.
Haya, kusherehekea Merry Christmas.
Basi.